Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi Jukwaa la KTN, sehemu ya afya yako. Bila shaka leo tunazungumzia ugonjwa anemia ya selimundu, ukipenda sickle cell anemia. Wengi wenu mmetuandikia mkasema kwamba huu ni ugonjwa ambao unawapata wengi wenu kule nje, lakini hamfahamu jinsi ugonjwa huu unavyosambazwa, hususan kutoka mama pengine hadi kwa mtoto wake au kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Karibu sana mtazamaji, nilivyokuarifu awali, niko na mgeni wangu ama wageni wangu hapa studioni. Niko na Daktari Frederick Okinyi, tulikuwa tunazungumza naye awali akitupa mafunzo ya biolojia. Wengi wenu mlikuwa mmeona hayo, na vile vile niko na Eunice Owino. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya sickle cell, vile vile ameishi na ugonjwa huu na yeye ni mkurugenzi mkuu wa Sickle Cell Uhuru Trust. Karibu sana.
Asante.
Daktari vile vile karibu sana.
Asante sana.
Haya, nataka tuende kwako sasa Eunice, tupe kisa chako. Uligunduliwa lini kwamba unaishi na sickle cell na pengine hali ikawa vipi?
Vile umesema, mimi nilizaliwa na sickle cell na wazazi wangu walifanya hiyo test yenye daktari amesema nikiwa miezi 8 ndio wakagundua niko na ugonjwa ya sickle cell. Kwa sababu hiyo vile nilifika mwezi 8 nikaacha kunywa maziwa ya mama na pia nikaanza kuwa mgonjwa naumwa. Kuna symptom nyingine ya sickle cell yenye ya watoto, mikono na miguu inafura. Sasa vile mikono miguu zilikuwa zinafura, alafu kuna uchungu mwingi kwa mwili, wazazi wangu wakaamua kunipeleka hospitali na ndio hapo nikaweza kupimwa na wakagundua niko na ugonjwa ya sickle cell. Sasa wazazi wangu wote wawili walikuwa carriers na ndio maana nilizaliwa na sickle cell. So kuishi na sickle cell imekuwa ina changamoto mingi sana. Selimundu ni ugonjwa moja yenye lazima ukuwe na pesa mingi pia kujitibu. Na pia the more unaendelea kuwa mkubwa, ukijielewa we mwenyewe ndio utapata vile pia we unaweza jikinga na usikuwe mgonjwa sana. Kama mimi mujikinga sana na najipenda sana. Napenda kunywa maji kwa sababu hiyo ndio dawa ya kwanza kutoka utotoni, hizo ndio vitu tulikuwa tunaambiwa tufanye. Alafu kuna madawa zenye tunameza, hizo dawa si pesa rahisi, bei ya dawa ni bei ya juu sana.
Naam.
Na pia insurance haitakukava kama wewe unaishi na sickle cell. So hizo ndio vitu tumekuwa tukisukuma, ndio maana tulikuja tukaanzisha foundation yetu kama Sickle Cell Uhuru Trust, kuongea, kupatia watu motisha na pia kuwapea sauti ndio wakuja waongee. Lakini pia tukakuja tukajiunga na tukatengeneza hii federation yenye tuko na chairman wetu hapa leo, inaitwa the Sickle Cell Federation of Kenya. Mali kila mtu ako na organization ya sickle cell ama mtu wote ako na sickle cell, yeye ni member wa hii federation. Hii federation ni kuongea na sauti moja ndio tusikike zaidi, ndio serikali tusaidie na iweze kutupunguzia gharama ya madawa, gharama ya insurance, na pia watuongelelee kwa NHIF tupate better health na system.
Naam.
Si ati ukienda hospitali unaangaliwa kama wewe wanangoja siku zako zifike uende, lakini ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa tu kama ya kawaida, unaweza ishi nayo vile watu wengine wanaishi na kansa ama ugonjwa yoyote.
Naam. Nimhusishe daktari hapa. Daktari, awali ulikuwa ukisema kwamba ni muhimu kwa ikiwa watu watakuwa wanaenda kwenye maabara kupimwa chembechembe zao kuona iwapo wako na hii sickle cell kwenye damu, iwe ni mzazi, iwe ni mama ambaye ni mjamzito. Sijui dalili ni zipi za kuangalia mtu binafsi ambapo sasa unaweza ukajihisi huenda hapa kuna haja ya mimi kwenda kufanyiwa vipimo.
Sasa tukisema hivyo, kuna watu ambaye vile amesema ako na hizo symptoms za kukuwa na yellowness of the eyes, hizo kufura kwa mguu. Sasa pengine umejua tayari wewe uko na sickle cell.
Naam.
Alafu kuna hao ambao mama ambao wamepata watoto na wanajua watoto wako wako na ugonjwa wa sickle cell. Sasa kitu nita advise hao wamama ama kwa familia ambayo watu wanajua wako na carrier, kwanza kabisa mwende kwa hospitali mpimwe. Unaona siku hizi kama kabla watu waoane ama waingie kwa ndoa wanajipima magonjwa zingine. Ama mtu amesema ako na wellness, unamuka unataka kujua kama wewe uko na diabetes. Hii ni maneno ambayo sasa lazima tuweke kwa maisha yetu kama tunaenda hospitali. Ukienda kwa hospitali, Tafadhali ulize daktari wakupime waone hata kama wewe uko na hiyo ugonjwa wa sickle cell. Kwa sababu kitu inafanyika, watu wengi wako na hii gene kwa damu, hawajapimwa, hawaonyeshi hata symptoms, na inakuanga tu wakati wakizaa watoto. Yes.
Turudi kwako. Wewe umeishi kwa miaka mingapi? Sijui kama utatueleza umri wako kama hauoni soni. Alafu tuambie maisha yamekuwaje kwa ujumla. Pengine kuna ile saa zingine unyanyapaa, wale ambao unaungana nao katika shirika lako la Uhuru Trust, hali kwa ujumla ikoaje kimaisha?
Hali kwa ujumla, sahii nashukuru Mungu nimefika miaka 40. Nikiwa mdogo mimi sikuwa ipata daktari ananiambia sitaiona miaka fulani. Lakini baadaye vile nilianza kutetea haki ya watu wanaishi na selimundu, ndo nilikuja kusikia watu wakisema waliambiwa hawatafika miaka 7, hawatafika miaka 8.
Naam.
Ama saa zingine ukienda hospitali unasikia daktari ama nurse anasema huu ni wale watu hawatafikisha miaka 18 ama miaka 21. Ni uongo. Kwa sababu sahii ule mtu mzee sana mwenye anaishi na selimundu ako na miaka 45. Kwa hivyo madaktari pia wanafaa kujihusisha na madaktari wanafanya research, ndio tuone vile utapatia hata huyo patient wako motisha ya kuishi kwa vile anafaa kuishi, kwa sababu ni kuangalia tu vyakula vyenye unakula.
Naam.
Maji, penda maji zaidi, kwa sababu maji inasaidia ndizo chembe chembe zisikue zikishikana ndio upate hiyo uchungu. Na mimi kuishi, kumekuwa na changamoto sana. Kwanza nikiwa shule, nikiwa mdogo, sikuwa naelewa. Nakumbuka tu mama yangu akiniambia usiingililie kwa swimming pool, usiogelee, kwa sababu ikiingia maji baridi hiyo crisis imekuja. Sasa lazima ni maintain, useme sasa sitaingia maji baridi. Mali tu naweza ingia maji baridi ni mali kuna joto mingi kama Mombasa.
Naam.
Mombasa ndaingia maji baridi na sitapata crisis, lakini Nairobi, Kisumu siwezi. Alafu pia kumeza dawa ilikuwa ni kila siku, kwa sababu ilikuwa ni kitu daktari alisema. Sasa lazima pia ufuatilie hiyo na uangalie pia vyakula unakula. Alafu ndio pia marafiki zako wataangalia uko sawa, kwa sababu watu wana ugonjwa wa selimundu wana mwili ndogo na wengine wana mwili kubwa. Sasa inategemea pia vile pia wewe unajilisha.
Daktari, nataka uzungumzie sayansi ya hii selimundu, maana wengi watasema inaitwa sickle cell, tulifunzwa kwenye biolojia kwa sababu ya ile shape yake ama muundo wake. Zungumzia hilo na ni kwa nini ifike mahali ambapo mgonjwa anaambiwa, kwa mfano alivyotuarifu, usiende maeneo ya juu, usikwe mlima, usiende kuogelea kwenye maji baridi,
Usipande ndege. Usipande ndege.
usipande ndege.
Okay.
Zungumzia hilo, ni kwa nini?
Sasa damu ya kawaida inakuanga round. Siwezi niweze kupeana example ya donut. Nafikiri watu wengi wanaona donut, ile mandazi watu wanakulanga. Sasa hiyo shape ya donut inaweza pita kwa mshipa za damu, na vile mwili ya binadamu ilitengenezwa iko complex kidogo, ile donut shaped red blood cell inapita vizuri, lakini sasa kuna kuanga na what we call vitu zinaleta crisis. Moja ni kupunguza maji kwa mwili, ingine ni kukosa oxygen na kukuwa na ugonjwa zingine. Sasa tunasema hizo vitu zinaleta body inapata crisis. Sasa wakati crisis inakuja, hizo red blood cells haziwezi pita vizuri kwa mshipa, zinapata shape inakuwa kama banana ama donut imekatwa nusu. Sasa wakati imekuwa hivyo, zinashikana alafu zina block blood vessels. Zikisha block blood vessels, sasa zinaleta hiyo crisis. Sasa hii maneno ya kupata crisis at two levels. Kuna ile physical na ile inakuja kwa kichwa. Sasa kwa kichwa ni ile fikiria, we call it more of emotional. I'm trying to look, jaribu kutafuta ile word, but it's more of like it's neuro, you call it neurological.
Danama. Naam.
So like kama for example ulikuwa umepita mahali ingine na ulipigwa ngeta. Sasa ukifikiria utapita hapo, ati utapigwa ngeta kila wakati, unapata hiyo hofu. Sasa hiyo ndio inafanyikana na watu wako na sickle cell. So hiyo ni moja. So mtu anaweza kuwa tu normal, lakini akianza kusikia hiyo symptom anakuwa na woga, Alafu hiyo pain inakuja, so hiyo ndio inakuanga sana painful crisis ambayo iko na neurological. Alafu tuko na hii ingine inatokana na vile damu zinashikana, kama mtu ako na ugonjwa ama ameingia low altitude. Sasa damu ikishapata hiyo shape inashindwa kupata oxygen, na unajua kazi ya damu ni kupeleka oxygen kwa tissues na kutoa carbon dioxide. Sasa ukikuwa namna hiyo unakuwa na complications, oxygen haingii kwa mwili vizuri, na mtu anakuwa ako ugonjwa sana, na in certain circumstances hizo chemicals ambazo zimetolewa kwa damu wakati wa metabolism zinakuwa huko zina concentrate, alafu sasa inaleta hiyo pain. So hiyo ni simple biology ni ambayo inafanyikanga wakati wa crisis, na sasa hizo zote zinafanyika kwa brain, ubongo, zinafanyika kwa macho, kwa moyo, kwa figo, na sasa hizo ndio zinaletanga complications nyingi ambayo watu wanapata. So vile tuliona kwa ile clip ingine, kuna complications nyingi za sickle cell, lakini hiyo ndio simple process ambayo inaletanga hizi vitu zinaanza, zinaleta hizi crisis.
Na kuna mtu hawezi, ndio najua ulitueleza biolojia ya kupata ugonjwa huu.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo hakuna vile sickle cell itanishika nikiwa sasa mtu mzima umekaa, alafu ghafla dalili, alafu naenda unapimwa, unaambiwa sasa ni sickle cell. Hakuna vile inaweza kuja, lazima hiyo ilikuwa kwenye chembe chembe za DNA.
Sasa kitu lazima nikuambie ya kwanza, ugonjwa wa sickle cell ilianza kwa sababu ya pressure ya malaria.
Naam.
Ni mutation ambayo ilileta hiyo tunaitwa genetic change. Sasa kusema kweli ni environmental disease, alafu sasa ikakuwa familia kwa sababu ya mode ya kupata hiyo ugonjwa. So naweza sema tu kwa simple, sickle cell is a family disease na unaipata kama watu kwa familia moja na wako kwa hiyo gene, na wakati mtu asazaliwa hawezi pata huko mbeleni, lakini kama tukirudia kwa hiyo maneno vile ilianza, hizo mutations zikioccur in some people, especially kwa hizo area ambazo ziko na hizo stresses, wanaweza pata, lakini kwa sasa hizi zile, lakini kwa sasa the common mode ni ile ya wa familia.
Enzi zile.
Yes.
Wewe kama mwanachama ama kama mkurugenzi mkuu wa shirika hili la Uhuru Trust, sijui visa ni vipi vinavyoripotiwa haswa vya ugonjwa huu wa sickle cell, vimekithiri ama tutasema ni kwa kiasi kidogo? Na swala la familia, kwa mfano wewe mwenyewe na marafiki wanakupokea vipi unapoenda unamweleza mtu? Maanake umejitokeza kinagaubaga, unamwambia mimi mwajua mimi naishi na huu ugonjwa na tuondoe hizi kasumba zote kwamba wewe huwezi ishi mpaka muda fulani. Hali inakuwaje inapofikia hapo, na kwa ujumla visa vikwaje?
Visa ziko tofauti tofauti. Nakumbuka kabla sasa niseme hii ndo sasa kazi nataka kufanya, my 9 to 5 kazi. Nakumbuka kijana mmoja siku ingine tukiwa na hizi events zenye sikuwa nazo, tunakutananga, tunaongea. Alikuwa mtoto mdogo sana, alikuwa na miaka kama 9. Aliniangalia akaniambia, maisha yangu yote sijaiona watu wanaishi na selimundu wakubwa kama wewe. Na alinipatia changamoto, nikasema basi sasa nimepata call yenye Mungu ameniwekea kwa maisha yangu. Na hapo ndo nikaanza kuwatetea, kwa sababu saa zingine mtu anakupigia simu hajui afanye nini. Wengine wanapata sasa umeenda hospitali unaambiwa lazima ufanyie mtoto wako sickling test ndio ujue kama ako na sickle cell ama hana. Sasa lazima namba ya kwanza lazima utaongelesha huyo mzazi, umu-encourage, umwambie sickle cell, selimundu si death sentence. Lazima ni ugonjwa utaishi nayo kama vile watu ishi na malaria, watu ishi na cancer. Chukua siku moja, ishi siku moja kwa siku, one time a day. Don't force ati unaangalia vile unataka kesho upange kila kitu, hapana. Sickle cell ni ugonjwa yenye wewe ndio una control, usiache ugonjwa ikucontrol. Na hiyo ndio kitu moja muambia. Alafu tena changamoto kubwa ukuwa unapata familia, bibi ataachwa kwa sababu amezaa mtoto wako na selimundu, ama saa zingine ni bibi anaacha bwana kwa sababu wako na mtoto wenye ako na selimundu. Hizo ndio changamoto mingi si upata. Alafu watu wengi wenye wanaishi na selimundu si wote wanaweza wako na mapato ya kununua madawa ya kwenda hospitali kila wakati, kwa sababu daktari hapendi watu wanameza dawa kwa nyumba. Atakwambia lazima uende hospitali. Saa zingine hauna hiyo pesa ya kwenda hospitali.
Sasa lazima pia uangalie vile utafanya home remedy kwanza kabla ufike hospitalini.
Naam.
So ndio maana sisi kama organization kile si hufanya sana ni kufundisha wazazi. Ukiona hizi symptoms and signs zimeanza kwa nyumba, jipange mapema, peleka mtoto hospitali, kwa sababu sasa hii ukitumia NHIF hospitali mingi zitawa admit na pia daktari ataweza kuwaona. Na pia kwa group yetu ya WhatsApp si huongea sana juu tuko na madaktari, tuko na wazazi na pia tuko na washindi kama mimi.
Naam.
Yeah.
Bila shaka kabla turudi kwa daktari tujue kuhusiana na matibabu, kuna simu tuko na Steven Wafula kutoka maeneo ya Bungoma. Steven Wafula, natumai unanipata, pengine tuambie una lipi la kuchangia kwenye swala letu la ugonjwa huu wa anemia ya selimundu.
Nawapata poa nikiwa Bungoma hapa. Sasa mimi kitu nilikuwa nauliza juu unaweza pata watu wako na, unaweza pata kama kwa area yangu na msichana ako na hiyo shida ya anemia, lakini sasa bado imekuwa shida. Sasa walikuwa wamejaribu kumfikia NHIF, lakini sasa akienda huko hiyo kwa hospitali wanasema yeye NHIF haiwezi fanya kwa hiyo matibabu yake ya anemia, kwa sababu kama ni dawa kupewa wanasema maybe ni 100,000 hiyo dawa, na mwenyewe anasema hana hiyo pesa. Sasa nilikuwa nauliza hiyo NHIF ni aje ndio labda uweze kutibiwa na hiyo kadi.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Steven kutoka maeneo ya Bungoma, lakini natumai umepata swali lake ni kuhusiana na matibabu na hususan NHIF. Sasa tumsikize Oduor kutoka maeneo ya Kayole. Oduor, una yapi ya kusema?
Mimi kwa majina naitwa Juma kutoka Kayole.
Naam, kunradhi mtazamaji, tutakuwa tunarekebisha simu zetu, lakini bila shaka endelea kuzungumza nasi maanake tumefungua nambari zetu kwenye mdahalo huu wetu wa leo. Umemsikiza swala zima la matibabu. Ameelezea Eunice akisema kwamba matibabu ni ghali mno. Ikiwa huna fedha basi huenda utaumia. Tiba ikoaje humu nchini?
Sasa mi kitu naweza sema, sahii watu wengi wanalipa pesa kwa NHIF ili wapate matibabu sawasawa, lakini mi nitajiuliza kama hii ugonjwa wa sickle cell vile tumekueleza iko nyingi hapa nchini, mbona NHIF hawawezi kusaidia hawa Wakenya ambayo wako na hii ugonjwa ili wapewe matibabu kutumia hiyo card? Ugonjwa zingine malaria hizo, ukienda diabetes unapata matibabu kutumia NHIF. Sasa mi kitu nataka kusema NHIF ijue kuna ugonjwa ya sickle cell na kuna watu wengi hii Kenya, lazima waongee na madaktari na ili wapate packages pengine na pamoja na drug companies ili wasaidie watu ambayo wako na sickle cell. Sasa hii maneno ya afya is devolved. So ukienda kwa hospitali hata huko Bungoma ni lazima upate hizo madawa kwa hospitali. Sasa kuna hospitali nyingi zinasema oh, wako na dawa nini, lakini wagonjwa wakipiga simu wana complain hawana madawa. Sasa mi kwa maoni yangu ni government especially the counties ndio hawajashughulikia watu wao na wagonjwa wao.
Naam.
Mahali kama Bungoma, ukienda kwa hiyo hospitali inatakikana upate prescription ya hizo madawa ya kutibu sickle cell, na kama hiyo haifanyikani, tutasema ni county government has let the people down. The same thing mahali kama Siaya, Kisumu, mgonjwa akienda huko na hawezi kupata madawa ya hydroxyurea, hizo Pen V, painkillers tunatumia kutibu watu ambao wako na ugonjwa wa sickle cell, hiyo ni failure of the county government. Sahii kuna devolution, health inatakikana iletwe karibu na watu, unaelewa?
Naam.
Yes.
Hivi tunapoongea hii gharama, kwani ni pesa ngapi kwa mfano?
Pesa mingi inazidi 5,000 kwa sababu ukiwa
Kwa tembe, yani prescription.
tembe ya mwezi mmoja, kwa sababu si umeza dawa kama 4 ama 5. Kuna moja inaitwa folic acid. Folic inakusaidia ndio uongeze damu kwa mwili. Alafu kuna Poldrin, of which hata sahii daktari naambiwa haiko Kisumu, haiko Western, haiko Kila mahali. Hiyo ni ya kusaidia watu wasipate malaria, kwa sababu mtu anaishi na selimundu hafai kupata malaria. Ukipata malaria uko kwa high risk, ni mbaya sana, hufai kupata malaria. Alafu kuna hydroxyurea. Hydroxyurea ndio dawa yenye inatusaidia sahi hata zaidi. Hydroxyurea ukimeza, kama daktari akikuandikia tatu yenye unafaa kumeza kila siku, hiyo inamaanisha kila tembe ni shilingi 50.
Naam.
Na unafaa kumeza tatu kila siku. Alafu mkiwa watoto kama wawili ama watatu kwa familia moja, wewe niambie huyo mzazi ataweza kweli?
Ni ngumu kweli, gharama ya juu mno. Haya, wacha tumsikilize Oduor. Naarifiwa kwamba sasa tunaweza mpata kwa njia ya simu, yuko maeneo ya Kayole. Oduor Juma, natumai sasa tutasikizana. Ulikuwa unasema nini awali?
Oh, hapo awali nilikuwa na changamoto sana kuhusu hii ugonjwa wa sickle cell. Hello.
Endelea na kusikiza.
Oh, hapo awali nimekuwa na changamoto sana kuhusu hii ugonjwa wa sickle cell juu nilizaa mtoto alikuwa ananisumbua na ugonjwa na sikuwa nikijua nini inamfanya. Mtoto alipomaliza siku 4 kwa nyumba baada ya kuzaliwa, alikuwa mgonjwa ikaingia na macho ikaturn yellow. Nilipompeleka Mama Lucy akamaliza wiki 2 hosi, wakimweka kwa ward baada ya wiki 2. So venye nilimrudisha alikuwa akiendelea tu kugonjeka na hiyo ugonjwa ikagunduliwa Mama Lucy. So niliishi na yeye like one year before nijue nini namfanyika mtoto. So one day one time ndio nilipata kufika huko side za Mathare, ndio niliona hospitali nyingine hiyo ya German Doctors. Ndipo tulichukua mtoto huko. Alipopimwa alipatikana akiwa na hiyo ugonjwa ya sickle cell. So ilikuwa changamoto sana juu mtoto wangu mwenye nilizaa wa kwanza hakuwa na hiyo ugonjwa, yeye ako tu sawa.
Naam.
So venye ilipatikana na hiyo ugonjwa, mimi mwenyewe sijawahi pimwa, ile ilipatikana kama niko na hiyo nini, niko positive juu ya hiyo ugonjwa. Alafu matibabu yake pia inakuwa gharama sana, na ni watoto wenye wako delicate. Saa hizi ako sawa, baada ya dakika nyingine amegonjeka. So before ifike jioni, hujui mtarajio mtoto atakuwa na ako aje kwa kimaisha yani.
Naam, bila shaka Oduor tumekupata na ndio maanake tuko hapa kwenye jukwaa la KTN ambapo tunajadili swala hili zima ili kuweza kuwaelimisha na kuliwazana kwa njia moja ama nyingine. Daktari, umemsikiza Oduor Juma.
Yes. Yes.
Kisa kama hicho, je, madaktari pale hospitalini wengi wao hawana ufahamu wa jinsi ya kugundua ugonjwa huu wa selimundu ama ni wapi tunapokosea kama taifa?
Mi nasema kwa sasa watu wengi wamefundishwa kama madaktari ambayo wanatoka kwa college na wanaweza ku make diagnosis ya sickle cell disease. So pengine kitu sijaelewa sana kwa Oduor, mtoto walipeleka huko kama kuna umri gani, kwa sababu kuna magonjwa zingine ambazo ziko na signs na symptoms ambazo zinafanana na sickle cell, lakini kwa jumla, kwa urahisi, we ujue tu kama we ni mtu unatoka Coast, unatoka Kisumu region, unatoka those areas Western Kenya penye ugonjwa kuna sickle cell, ukiwa na mtoto akifika the age of 6 months, hizi mkono zinaanza kuumuma, zinafura, mguu zinafura, macho yake inaturn yellow na kuna pain kila wakati, ujue tu hiyo ni ugonjwa wa sickle cell.
Selimundu.
Tafadhali uende upimwe. Na kama uko na watoto wengine kwa family ambayo wako na sickle cell, ama kazini yako ama nani alikuwa na ugonjwa wa hiyo, tafadhali uanze kujipima. Sasa kitu nataka kuambia watu na tujaribu kufanya hii, kama unajua uko na watoto ambayo wako na sickle cell, tafadhali muende mpimwe na mzee, ujue kama wewe ni carrier ama wewe damu yako iko na namna gani. Na kama wewe ni mama na wewe ni kijana, uko na mbegu sawasawa, unaweza zaa watoto na uko hapa hii region, tafadhali uende upimwe tujue kama wewe ni carrier ama damu yako iko namna gani, kwa sababu tukipima hii ugonjwa mapema na tukajua kama sisi ni carrier ama tuko namna gani, tutajua hata wakati mko na mimba, mnaweza jua huyu mtoto anaweza kuwa namna gani, vile nilikuwa nimeexplain. So kitu muhimu ambayo nchi nyingi zinajaribu saa hii, we call it the trend of policy, it is called antenatal screening. Wamama wanaambiwa mwende Upimwe. Wakipata wewe ni carrier, hata mzee wa yako unaambiwa aende apimwe. Unaenda through counseling wakati wa pregnancy, wakati mtoto amezaliwa, hata mtoto anapimwa. Na tukipata huyo mtoto ako na ugonjwa, wanaanza kumpatia madawa mapema, na hiyo ndio tutakuwa tunasaidiana.
Kwa hivyo kuna dawa ambazo mtoto akizaliwa, punde tu amezaliwa, anaweza akapewa kudhibiti hali ile, ama mama anapokuwa mjamzito.
Yes. No, no, no. Sio, no, no, no. Sio kama amezaliwa.
Naam.
Ugonjwa wa sickle cell inaanza wakati mtoto amekuwa kitu like 6 months, kwa sababu wakati mtoto amezaliwa wanakuanga na hemoglobin inaitwa F, fetal hemoglobin ya watoto. Kama uko na hiyo bado utapata mgonjwa, lakini wakati inaisha around the age of 6 months, hapo ndio sasa symptoms za sickle cell zinaanza. So hiyo ndio sababu tuna encourage watu waende wapimwe vile wanaenda NCH, antenatal care. Unapimwa ugonjwa zingine, sukari nini, hata we ulize kama wanaweza kukuscreen for sickle cell. Na nilisikia kwa news Jaramogi Oginga Odinga wako na screening methods, wana test watu. Sasa kama we ni mgonjwa na uko mjamzito, tafadhali enda Jaramogi Oginga Odinga kama unatoka huko karibu, wacha wakupime, waangalie hali ya damu yako, na ukipatikana we ni carrier, ende uongee na mzee mzuri, ukuje na yeye hospitali, mpate counseling. By the time unazaa mtoto, at least upimwe, hata mtoto watu wajue hali yake ni nini, ili watu waendelee kusaidiana kutumia hizi madawa.
Haya.
County governments vile tumesema tuko saini na guidelines za kustandardize management of sickle cell disease. Sasa kama ukienda kwa hospitali na upate hao watu waja implement hiyo guideline, hiyo ni makosa.
Haya.
Yeah.
Tunapomalizia Eunice, maanake muda haupo. Hebu tuambie hii support group, kuna support group zingine humu nchini ambazo zinakabiliana na ugonjwa huu wa selimundu, na mnapokutana ni mambo yapi mnaambiana haswa kuna mnapolisukuma gurudumu hili? Maanake ni ugonjwa tu kama ule mwingine.
Sasa ndio maana tulikuja tuka form federation ya Kenya.
Naam.
Kuna groups mingi sana ziko na support groups kama hiyo yenye Odora amesema, hiyo yenye wako hapo Mathare ni hospitali yenye inaraniwa na group moja na au saidia sana, kwa sababu ukienda huko unatibiwa nafikiria bure ama unalipa pesa kidogo sana. Na pia kuna kliniki ingine hapo Greenhouse inaitwa Oasis, at least wanaonanga suanga na sickle cell clinics every Tuesday ni 300, at least wamepunguza gharama kidogo. Vile daktari pia amesema Jaramogi najua wanafanya screening sahi, ni program wameanzisha hii mwaka. Sasa huko ukienda kupimwa nafikiria wanafanya either ni bure ama unalipa pesa kidogo. Na pia ukiwa Bungoma kuna clinic imefunguliwa ya sickle cell iko hapo Bungoma Referral.
Haya.
Sasa ukiwa hapo enda uangaliwe.
Haya.
Ukienda pia Homa Bay, Homa Bay Referral kuna clinic ya sickle cell yenye inaraningi nafikiria kila Jumatano. Ndio.
Na Taita Taveta, daktari?
Taita Taveta pia iko referral.
Naam. Naam, manake pia huko visa naambiwa ni vya juu mno, swala ambalo mtazamaji huenda tutakuwa tunaliendeleza mjadala huu wakati mwingine. Kwa sasa mwelekezi karibu kidogo tu kwa masikioni yangu ananiambia muda haupo nasi. Kwa hivyo mtazamaji, hapa studioni nimekuwa na wageni wangu ambao ni Daktari Frederick Owino, huyu Okinyi kunradi mtazamaji, huyu vile vile ni mwanachama wa shirikisho la selimundu humu nchini, na vile vile tumekuwa na Eunice ambaye ni mtaalam ameishi na ugonjwa huu kwa takriban miaka 40 sasa. Shukran sana kwa muda wenu. Na mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, naomba kulikunja jamvi hili ili nimpishe mwanahabari mwenzangu Mary Atoli na taarifa za KTN leo. Kwaheri.